Ebana, another beautiful day. Tumekutana tena pale tunapopeana mastori ya mjini. Hapa tunapeana stori mbalimbali ambazo zinahusu michezo, na baada ya kumaliza michezo ile ya kimataifa, kwa maana Simba na Yanga kucheza michezo yao ya kimataifa, Yanga kucheza CAF Champions League na Simba kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Mashindano hayo yamesimama kwa weekend hii, kwa maana Yanga anakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu na Simba atasafiri kuwafata, atasafiri kwenda Algeria kwa ajili ya kwenda mchezo wake, kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wake mwingine wa kimataifa. Lakini matokeo kama unavyoyajua, Dar es Salaam Young Africans mchezo wa kwanza alipoteza kwa goli 2-0, lakini Simba alifanikiwa kushinda kwa goli 1-0. Mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal kulikuwa kuna mambo mengi yalotokea, lakini kubwa ambalo tulinote, mwalimu alilalamika wachezaji wake hawako fiti. Tukianzia hapo kuwa wachezaji hawako fiti, changamoto ni nini? Wachezaji wa Yanga siku hizi wamekuwa wakionekana sana, video zao nyingi zikizagaa mitandaoni, wanakwenda club, wanajirusha sana, wanaenjoy huko. Kwa hiyo ina maana inaonekana kuna vitu ambavyo wanavifanya havitunzi ufiti wao. Wameonekana wakiwa wanahusishwa na watu mbalimbali, wanawake mbalimbali ambao wanatajwa kama Aziz Ki anatajwa kama moja ya mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na Mobeto, Karen Simba anatajwa kwa Pacome, na ndio watu ambao video zao zimeonekana zikisambaa sana huko mitandaoni. Mwalimu Ramovic amesema, amenukuliwa akisema wachezaji wake hawako fiti. Nadhani hizi ni sababu ndogo ndogo ambazo zinaenda kuwapelekea kuwa hawako fiti. Sasa huo ufiti utaenda kuonekana dhidi ya Namungo sijui. Hapo kesho kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa Stadium, kwa maana Majaliwa Stadium, unakwenda kupigwa mchezo wa 11 kwenye ligi kuu kwa Young Africans, wanakwenda kuwavaa Namungo. Utakuwa mchezo wa namna gani? Tunategemea kuona mchezo mzuri, mchezo ambao utakuwa unahusisha pande zote mbili, mchezo ambao utakuwa una ufundi kwa pande zote mbili, kwa sababu ni timu ambazo zina falsafa mbili tofauti. Dar es Salaam Young Africans wao ni timu kubwa, wamepoteza michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa kuna reaction yoyote ambayo itaenda kuchukuliwa kwenye mchezo huu. Lakini Namungo wamekuwa na up and down, kuna mechi wanafanya vizuri, kuna mechi hawafanyi vizuri, lakini bado wana quality ya kutosha, wakina Kabunda, wakina Erasto Edward Nyoni, Manyanya, wamekuwa na wachezaji wengi, golikipa Nahimana, wamekuwa na wachezaji wengi wazuri na wenye quality nzuri, na wanapofika michezo kama hii ndio huwa wanaupambanua ule ubora wao. Kwa hiyo tunatarajia kwenda kuona mchezo mgumu zaidi na mchezo ambao utaenda kuwapa flavor halisi zaidi Yanga. Kwa hiyo lakini tukirudi kwenye maeneo mbalimbali ya kiufundi, mwalimu Ramovic kuna vitu anatakiwa viongeze kwa wachezaji wake, hasa ukizingatia kwenye mchezo wa kwanza aliocheza siku ya Jumamosi, kutoka kwenye transition, kwa maana baada ya wao kuwa na mpira, baada ya kuupokonya mpira wao kuwa nao, sasa wanapokwenda kushambulia Yanga wamerudi kuwa down, wamerudi kuwa slow. Sijui ndio hiyo fitness haiko sawa ama changamoto ni mfumo aliokuja nao mwalimu. Sio Yanga ya msimu uliopita. Yanga ya msimu uliopita walikuwa kutoka kwenye transition ya mpira wakiwa wanakwenda kushambulia, inakuwa ni Yanga hatari, wanakuwa wanakimbia sana. Lakini this time around kuanzia msimu umeanza mpaka kwenye mechi ya waliopoteza dhidi ya Al Hilal, hilo jambo halijaonekana. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuongeza kitu hapo, na kitu kingine ambacho kinampelekea nadhani anapata tabu ni baadhi ya wachezaji wake wa kikosi cha kwanza wanakosekana. Alimkosa kwenye mchezo wa juzi, alimkosa Khalid Aucho daktari, alimkosa Shadrack Kiboka Isaka Isaka, alimkosa mtu kama Clement Mzize. Nadhani hii ndiyo changamoto iliyompelekea akufanya vizuri sana, lakini tunatarajia kuona kwenye mchezo huu kutakuwa kuna reaction yoyote ambayo inakwenda kutokea. Nikwambie, subscribe, share, comment, endelea kubaki na sisi ARM TV, tunakupa kile unachopaswa kukipata. Asante na karibu kwenye chimbo letu.